Aujuae uchungu wa mwana ni mzazi, lakini furaha ya kumwona mwana akikua ikikatizwa na magaidi wasio na utu na kumlipua mwana wao kati ya wengi na kuishia kuomboleza. Ndio uchungu ambao Mama Ian anaupitia, asielewe ni kwa nini na ni vipi ikatukia iwe ni mwanawe aliyepatwa kwenye mkasa huo. Ndio maana wengi wakafika kwake nyumbani wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Nairobi Njoroge Ndirangu na viongozi kadhaa wa kidini kumfariji.
Sina wema wa kutosha.
Hii ni baada ya kutembelea eneo la mkasa wa hapo jana, huku akiomba serikali kuanza kuhakikisha usalama umedumishwa makanisani.
This can only be the work of the devil and his followers, and not the followers of any faith. Religious and religious people aspire to good for good and what is heavenly and just. Killing and injuring innocent children cannot, of course, be good nor just.
What happened here yesterday morning is a cowardly act by heartless criminals, people who have no fear of God, people who have no respect to human life.
It's an act of it's a crime that has been committed, and therefore we need to follow that crime to its logical conclusion.
Kufikia sasa washukiwa watatu wamekamatwa, wanasaidia polisi kupata habari zinazoaminika kusaidia katika upekuzi huo. Aidha, walipatikana wakinasa picha za mkasa huo. Watoto watatu sasa wamepewa ruhusa kwenda nyumbani, huku wanne wakiwa bado hospitalini wakipata matibabu. Aidha, viongozi hao wa kidini wamewarai wananchi kuwa tulivu ila kuwa makini ili kutoa ripoti zozote ambazo huenda zikasaidia kupunguza visa kama hivi. Job Mwaura, Citizen Nipashe.